Unasema afadhali Mbogi Genje unaweza fanya hivi. Saa ngumi ni jamo utafanyaje man?
Mbogi Genje hawana issue, Mbogi Genje sana. Mbogi Genje anakamingiwa hadi huko.
Eh, ngumi ni jamo.
Au hivi.
Yeah, ngumi ni jamo.
Mbogi Genje inakujanga hadi huko na hata ilikuwa tupige collab na yeye ikakuwa ni ule manager wao amechinchiwa akaleta mwingine, so but hao ni wasee wapoa, tumemeet nao pia tunapigana.
But I think bado pia tunaweza wa reach out
Juu.
Tuko na Guzu.
kwa one of the episodes, si ndio?
Tuko na Guzu hapa tutampigia.
Mi kitu wananibambanga nayo wako na kitu style different kwa industry.
Hata si style wale wasee ni wasee wa humble. Nyinyi mkiwaona mtadhani ni wale wasee.
Jo man.
Si hao, wale ile Mbogi ingine ndo imedandia.
Na
Ili Mbogi Genje wacha tuwafuate tuone wanaenda kupiga show wapi. Kumbe hao ndo wanakuja kibumburush. Mbogi Genje hawajui.
man hawajui man.
Mtu ametoka hadi Kibera anasikia Mbogi Genje na
Wanawekewa lawama, wanawekea Mbogi Genje lawama. Na wana wasee wenye hawezi fanya hizi nini saa hii.
sasa mtu ana do atakuja
Wako juu, wako top man.
Na zile sheng za Smart T.
achukue hizi.
Ladies and gentlemen, thank you so much manze, nimeintroduce hii show sana. Nataka nipatie mkurugenzi hapa introduce show pia yeye kidogo, alafu tutakuwa tunafanya ile kitu, tutakuwa tunaendelea nayo.
Yo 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 yo.
Yo.
Sa this time tunakam na moto. Tunakuja kuleta ule msi ametoa wasanii kadhaa. Tuone kama bado anafanya ile kitu ama alianza kudrive akadrive crazy akatoka wasanii.
Anawapanguza tu.
So the person ama the lady ni Mungai Eve.
Mungai Eve show.
So tunataka kujua kama bado anafanya ile kitu
Yo.
Tumeona si wote tumeona rising ya Mungai Eve all the way from akianza my interview na hizo vitu zote.
ndio tujue sasa.
So kuna a time nilishai mcall na personally sitaki kusema Kenya alisema, but I didn't get a firm answer. So nataka leo ajiongelee, mafans wakisikia, kila mtu akisikia, ama vipi?
Boom hapo jo.
Wacha hata kunini ati mimi nilishaimkatia Mungai Eve akipiga ile ngoma na wale wasee wale wa Gengeton wale walikuwa nini.
Eish, kwana ashakuwa msupa wako?
Nishaimkatia, si unajua nilipatanga namba. Hiyo namba nilitoanga siwezi sema. Hiyo time Mungai Eve akuanga hata Mungai Eve hivi venye yako saa hii. Alikuwa ni ule msee mnaweza piga story, anapenda kucheka mbaya.
Oh, sasa ulikuwa unaona nikaa naingia box.
Sio time nilikuwa namtupianga mistari nini nini.
Unaweza pata alikuwa anacheka tu man.
Akaomoka kidogo, namba sijui ni simu iliibiwa.
Hakuna kuibiwa.
Kuanzia hapo.
Ni zile zenye
Ama tuseme Katelo alipitia hapo, watu wakalala mteja.
Hapana, hiyo namba ingine. Juu hii nilipatiwa, hii si nilipatianga KNT, hii ni namba ingine na ile.
So lakini watu change numbers.
Usiekele Katelo. Pia hivyo alikuwa mtu wa huko. Pia ungemuibia. Juu alikuwa na ile jeshi akisema akifanya tu ile kitu. Ile mbogi ishafika, ile mbogi wale wa Brown kwa jita nani wale ngumi jamu.
Wanatokea. Oh, ngumi jamo.
Ngumi ni
Ngumi
nini Gota
jamo.
ni Gota
City.
Gota City akina nani huyu mwingine huyu mfupi mmoja aliambiwa
City.
Huyu nani?
kona kichwa ya kobole alikuwa anaitwa nani? Kuna msee mwenye saa huyo mwenye anatembea na huyo msee.
Huyu fulani huyu mfupi huyu.
Huyo si ni Switzerland ama ni huyo Brown anakuanga Switzerland.
Nimesahau jina yake. Mwenye ubonganga sheng zingine haziko.
Huyo ako na mlami saa hii. Wajua mlami alimpenda juu alisikia hii ni kizungu broken.
Wacha.
Kumbe ni shembe teng.
Ati ni bikitingi si bile maptingli ting. Kwa nini sufuria zilianguka kaza sheng?
Milovidovi, sijui
Milovidovi.
Inakani sufuria zilianguka kaza kasheng tingli.
Milovinovo, sijui manini. Na wasi uko wasi hadi wakismile hujui kama wamesmile, juu amebonda.
Man, mimi acha nikwambie.
Amebonda.
Acha nikwambie, eh? Wajaluo watatudanganya hii Kenya. Wajaluo ndo wameleta hizo sheng.
Na mbona mbogi ikiwa mbogi inapendanga nduthi, nduthi zimejaa.
Sasa ni
Sasa unajua tu saa yote ni mbio na nduthi ukimbia.
Niza ngada.
Enzo za kung'ata.
Ana, ati ukienda tu mahali kale ka bridge kalikuwa kanajitana gani? Ile bridge ungepita.
Ati ai fulani ya hapa chini.
Si ile bridge ya huko. Ile hao hiyo chomi hawa.
Au ile ya huko.
Ndio uone Mungai Eve sijui alipitaje hapo. By the time alikuwa na kamera kweli, alikuwa anatumia simu.
Alikuwa na simu ndio
Na hiyo simu ndio ujue inakuwa hivi man.
na inashikwa manze,
Jo.
Na wewe fanya hivyo.
na unajua ni mbogi
Afadhali. Fanya hivyo atapita na iko imechapa hapo hivyo.
Unajua tunasema afadhali Mbogi Genje unaweza fanya hivi. Saa ngumi ni jamo utafanyaje man?
Mbogi Genje hawana issue, Mbogi Genje sana. Mbogi Genje anakamingiwa hadi huko.
Ngumi ni jamo.
Au hivi.
Yeah, ngumi ni jamo.
Mbogi Genje inakujanga hadi huko na hata ilikuwa tupige collab na yeye ikakuwa ni ule manager wao amechinchiwa Akaleta mwingine, so but hao ni wasee wapoa, tumemeet nao pia tunapiga.
But I think bado pia tunaweza wa reach out kwa
Juu.
Tuko na Guzu.
one of the episodes, si ndio?
Tuko na Guzu hapa tutampigia.
Mi kitu wananibambanga nayo, wako na kitu style different kwa industry.
Hata si style wale wasee ni wasee wa humble. Nyinyi mkiwaona mtadhani ni wale wase si hao, wale ile mbogi ingine ndo imedandia.
Jo man. Ndo
Ili mbogi genje wacha tuwafuate tuone wanaenda kupiga show wapi. Kumbe hao ndo wanakuja kibumburush. Mbogi Genje hawajui.
man. Wajui man.
Mtu ametoka hadi Kibera anasikia Mbogi Genje na
Unawekewa lawama, wanawekea Mbogi Genje lawama. Na wana wasee wenye hawezi fanya hizi nini saa hii.
sasa mtu ana do
Wako juu, wako
Na
atakuja
top man.
zile sheng za Smart.
achukue hizi.
Zile man, zile ni si unajua, si ndio kwa maana nimekuambia Wajaluo.
Si unajua ile ni msudi.
Wajaluo watakuja kutudanganya
Pana Smarty
Anyway, we wachani tufanye
Kenya man.
anani
hivi. Naambiwa na producer hivi. Director wako ananiambia hivi. Tuongelee mtu mwenye tumeintroduce kwa show, Eve Mungai.
lakini si unajua pia nani, si unajua pia Mungai Eve ametoka nao si.
Man.
So
Kwa hivyo acha tupigie Mungai Eve tukipiganga riso ama tukibanja Gota City.
Ndio.
ngumi ni jamo, chorea mbwegze.
Ngumi ni mbwegze chorea jambo.
Ngumi ni mbweki chorea jamo.
So nakumbuka ilikuwanga hivyo, hizo vitu zilikuwanga hivyo.
Ati jamo hiyo ingine noma.
Hii namba inaingia kweli.
You've called is not reachable.
Mungai Eve kwa mteja.
Yalienda mteja jana bana.
So wacha tutafute msee.
Huh?
Wasee wako wameenda kuona mapanya ziko na mguu nne huko.
Na
Ati
Safaricom wanataka tuachie voicemail yetu ama voice note yetu ya nini. Kwa hivyo
man, mimi nakwambia kuna siku moja.
wacha tupigie Guzu.
Oh, tupigie guzu. Kuna siku moja man, eh?
Guzu.
Hii naye ni out of topic. Shosho yangu alipiganga namba. Huyo mjamaa akaanza kuongea naye man.
Akaanza, oh, ni nani?
Huyo ameleta comedy.
Sasa unajua ni mama nani? Mama 100K kwenye nyumba.
Mama 100K ama ni wewe?
So tunapigia Guzu, wacha tusikie kama watu wako off.
Ai.
Guzu imeingia.
Ya, imeingia.
Ai, sasa hapo ni cheki kwa tayari na shanga.
Guzu.
Mimi ni ile ile. Yo Guzu.
Eh,
Utakuwa aje buda?
ishakuwa.
Ushaopo uko mko fresh huko mbogi yote.
Mm.
Nilikuwa nataka tu kuongea na wewe kiasi about ile collab tulikuwa tumeongeanga.
Mm.
So nilikuwa nataka kujua kama bado mnaweza nifanyia hiyo kitu, juu mimi niko down man, siwezi kudanganya.
Sasa unachoraje?
Sasa nilikuwa nataka hata kama unaweza niwekea hata bars, hata kama ni bars 3 4 kwa ngoma hapa. Juu mimi nafanya kwa Sadafa, mimi record kwa Sadafa.
Mm.
So nilikuwa nataka tu usaidizi yako man.
Sasa haina mambo. Sasa niko mashughuli, si unidungie hapo magizi tubanye.
Oh, magizgiz.
Mm.
Haina wasi basi bro. Acha nitakutafuta.
Wazi.
Fresh goteana huko.
Wazi jo.
Fresh. Haya kaboom.
Tunataka wase wa true man. Wase wa true.
Huyo ni Mbogi. Simwambia Mbogi wananga ile, Mbogi wananga ile.
Ai, mbogi zika kuangusha man. Zika kuangusha.
Unajua kidogo kidogo. Pita tu, pita. Pita tu, usiwe na wasiwasi. So kidogo kidogo hivi, umeona ameanza kuingia kwa ile sheng na nikaona hii ndugu yangu hapa imeanza kuhepa hiyo sheng.
Man.
Kwani haujui hiyo sheng yao bana?
Yeah.
Unajua kuna kitu imecreatiwa na mtu personal na kuna ile wenye wewe umegrow nayo. Hii ilikam. Hii imeanza sasa, hata mimi nikianza kutengeneza yangu inakaa. Wewe Gota City ulikuwa unajua wapi Gota City?
Wewe ni mtrue. Wewe ni mtrue. Ai, mimi sikujua.
Ulikuwa unajua wapi Mbogi Genje?
Ai, sikuwa najua.
Sasa bajaji.
Ulisikia nani walikuja na hizo vitu? Si hizo timu mbili, Mbwegze na Jamu.
Jo. Sheng na ilikuwa, Sheng na ilikuwa.
Ghetto Icon pia.
Sheng na ile.
Sasa Ghetto Icon wanaongea hizo vitu man.
Wanaharibu. Ugeta iko ni inaharibu sasa.
Hadi kwa hao unasikia ambia, si wanataka kuambia usifanyie mzee hiyo kitu, wewe tumtoke. Na kina ina hiyo sheng.
Sasa hebu nitanga je mzae? Mzamba tai ama?
Mzimbi ting.
Mzamba tai.
Ani mzimbi ting.
Ni mzamba tai.
Ni mzamba tai.
Mzamba tai, si mzimbiti.
Hiyo ni yetu sasa, sijui kama ni
Oh, mzimbi ting sasa ni bazenga ama.
Sasa ni bazu.
ni bazoo.
Sasa unaona mzae ataitwa Mzamba tai.
Oh. Ah. Oh, mzamba tai. Oh.
Yeah.
Mzamba tai.
Man.
Mzamba tai.
Man.
Huo ni mtoi wako anakuta. Ule mzamba tai amekaza huko kwa nyumba, hataki kutoka.
Atai kwenda wera.
Au ati ule
Mzamba tai ako off mwezi ama amechukua leave ya 1 month.
Mzamba tai ni mrazi anaitwaje?
Mrazi.
Mrazi anaitwa
Si ni mrazi tu.
Unaongeza tu matangu, unaongeza mating tu kwa matoking and tanks tu.
Wewe bora yenye utamaliza nayo.
Ai, si ndio, ai.
Mzamba tai ni mramba tazi.
Ni wewe na unaweza bonga hiyo lugha man.
Mimi naweza ni mramba tazi.
Mzamba tai ni mramba tazi. Kabisa.
Ai. Wakwambia nimeiva hii kitu mbaya.
Amezimbi timba kwenda kazi.
Ni kama anapotea.
Si sheng, si bongo.
Hey man, mimi nakwambia wale.
Yaani kuna vitu si tuongee tu ile tumezoea.
Ah, we.
Jo man. Si tumezoea sheng ya kina Meja kutoka kitambo.
Kama ni chapo chapo, si sijui pocha.
Eh, si pocha.
Ai, wapi?
Pocha ni nini? Pocha si nilikuwa nadhani ingine ile wallet, ile wallet ya kitambo.
Ni pochi.
Eh.
Hiyo ni pochi la biashara.
Pocha na pochi.
Na chapo.
Na chapo. Zote ni cha cha.
Unaona? Na hii ni pocha.
Eh, cha.
Zote.
Nipatie pocha moja.
Chapo jamu.
Wewe kama hujui shembe tengu unafanya, wewe pocha moja ni nini?
Jam.
Nashindwa mimi nauza chapo hapa si pocha.
So hiyo Guzman amesema tubanje baadaye ma giz giz
Man.
Yaani magizani, yani sio.
giz giz. Umesikia ngoma yao hiyo giz giz na KRG.
Giz giz.
Niko Riko na kingafi.
Eh, giz giz.
Giz giz, wewe jua tu giz giz.
Hebu malizia hiyo.
Yaani ni usiku. Mpatane usiku. Unasikia?
Eh.
Niko Riko na ki. Walikuwa Riko kwa ile matrain zile zimechorwa matatu.
Riko ni
Riko ni kitu renovation.
Si ni kitu imeenda.
oh, renovation.
Renovation.
Oh, Riko.
So wana Riko
Ukisikia
Recycling.
wana recycle.
gari imeenda Riko, yani itarudikiwa mpya.
Oh, so wameenda kui recycle ifanye majamu mbili.
So walienda kwa train wakipiga hivyo.
Wameenda kuipimp iletwe ikiwa safi.
Ah.
Yaani walikuwa wanapimba ngoma.
Hadi ukienda Riko nika umetulia tu, alafu rudi kama umekuwa mkali, umewapita.
Eh.
Ni kumuo kama ni kumukolize.
Kumwokalize.
Vocalize. Eh?
Man,
Na kumukolize ndio nini?
anafanya tunapiga sheng zingine ama kumwokalize, unamwokalize, unamkama.
Ni kukama ama ni kuenda? Unakam.
Unaelewa?
Mimi nazishika.
Na I think by the nikikutana na hao wasee mimi ndaiva mbaya.
Na kuenda.
Nitakuwa
Kwani wewe ni chakula bro.
Na
ule mzimbi ting. Nitakuwa nimeramba tada.
Mzimbi ting ni bazuu.
utakuwa umeivi tinga, yani.
Nitakuwa wewe hivi tinga, nitakuwa nimeramba tada.
Mzimbi ting ni bazuu ama ni mse
Bazoo.
Na
ameunga
Mzimbi ting
mzimbiting ni
ama ni mse ana cheda.
mkali wao.
msemsikiari tu. Msemsikiari, uondo saa tuseme ni kaa booster.
Ama atakuitwaje?
Oh.
Atinda, unasikia ukipiga saa mtoi huko, atakwambia atakuletea mzimbiting. Ukisikia hivyo man, anza kuhepa man.
Mzimbi ting.
Hey, wazee sawa ndo hivyo ndo kuko, hivyo ndo ametuambia. Wacha tungoje majioni, tutakuwa nakuletea another episode, episode 2 ya yake, tujue alikubali collabo na alisema ni ngapi,
Sasa ako Mawera,
Man.
vipi saya.
hata tutaishikanisha na hii fuatane tu A na B. Shikania hapo, sioni usiku, wacha tupige magiz giz.
Magiz giz.
Wacha tupatane magiz giz na Guzu.
Jo.
Giz giz. Niko
Kwa heri ya kuonana. DJ Afro anasemanga kilicho na mwanzo
mwanzo
Akikosi
hakikosi
hakikosi mwisho.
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 Kabisa.
I think siku moja tutapigia DJ Afro kuja tuambie hizo maneno.
DJ Afro nilikuwa na namba yake. Kuna time
Meanwhile,
Leo alikuwa Jamhuri by the way.
tulipatana naye.
sasa alikuwa anatangaza Jamhuri ati all right.
Anatangazia mapolisi sasa.
Tunacheki rais mtukufu.
Unajua alikuwa anatangaza live.
Anapenda kufanya alright.
Bado nangoja movie. Zi, hiyo raishangi sa hiyo.
Asante sana. Maridadi tena maridadi kabisa.
Pozi, pozi kibisha.
Kipindi kimeanza kuwaletea Yemon Chang, Chumpa Kling, Yong Chang Ching, Shuman Kling Pling,
Na mzembeteng.
Gachagua.
Maori nguruwe takataka, Yorkshire Ring, kibanda ya mboga,
Rumbu tuto.
Mana makamasia siafu.
wajua vitu za wa Chinese. Vitu za wa Chinese na za Wahindi ndio zinawachanganya. Unaona kama hii movie za wazungu Lauren King, Jevan Jing, Van Damme, sijui nani, lakini mwambie Chong Pang Chong, Hong Chong
Hong Kong ha hong. Hong Kong hwang.
Chongting,
Pang pang.
Chong, Hong Bang
Onching Ling,
Yaani ni mapengli pang ping pang.
Kong, Kong Kong Kong. Hadi saa hapo hadi aanzangi kusoma saa. Bora tu imeisha tu na Kong, Hong, Chong, Chong, Chong.
Oh.
So nasikia Kuman Chong, Olaman Chong, Weijan Chong, Kumanen Chong, Jackie Yun Ching, sijui nini.
Asalama kamara. Kamarajong.
Lakini pale kwa wale Wahindi ndio wanakuwa jina refu, alafu isomekangi juu wameka zile ma ex me kila aina ma vitu zimepita hivi.
Sentence refu man. Sasa utongora.
Maramchara mteja.
Anajuanga wale watu kama anajuanga Akshay, anajua Salman Khan, akina nani, akina Ramjara Mteja, lakini hao wengine akina Mahesh Babu, akina Kaparo ni Kikuyu bana.
Kaparo.
Kaparo ni mtu anapika.
Akaparo si ni msana pika. Asi mi acha nikwambie, mi sijui last nini
Jokopai, Jokopai.
Jokopai.
nimewatch DJ Afro. Nikiwa class 7.
Mimi na hata jui.
Nikiwa class 8.
Anyway, wacha tufanye hivi, wacha tukafungia hapo, tukutane Magizgiz kwa episode 2 ama vipi na Guzu.
Mando. Uzi. Kabisa kabisa.
Till next time.